Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, mchezo umemalizika ligi kuu soka Tanzania bara. Simba ameshinda magoli 3-0. Nipo na Master Code, mshabiki wa Yanga, lakini amekuja kwenye mechi ya Simba. Bwana, umeona mechi ya Simba?
Game nimeiona ndugu yangu.
Mechi unaionaje?
Game ilikuwa tough, game ilikuwa nzuri, wapinzani wameonyesha ushindani. Simba ametumia uzoefu na ufundi wa mwalimu wao, wameshinda game.
Simba ameshinda game, pengine kiwango ama viwango vya wachezaji kwako vimekufurahisha kwa namna gani?
Of course wachezaji wa Simba wana viwango vikubwa sana, viwango ambavyo yani wanawaaminisha watu kwamba Simba hawakurupuka kwenye usajili. Wanacheza vizuri kuanzia safu ya ulinzi, viungo na washambuliaji. Kila sekta wako vizuri sana. Of course.
Lucien Delorme kwako unamzungumziaje?
Rushine Roki ni beki mmoja ambaye yani tukisema tumtafute hapa hatuwezi kumpata kiurahisi.
Pale kwako Young Africans hakuna?
Yani sio tu Yanga peke yake, yani hatuwezi kumpata kwenye ligi ya ndani hapa yote. Uwezo wa Rushine Roki yani unaona anaenda kushambulia, akija kuwa anaziwia vizuri kwenye mipira ya hatari unamuona. Ni beki mmoja hivi ambaye sio rahisi sana kupata mabeki kwenye sample kama yule jamaa.
Tuangalie Jonathan Sowah leo hii ameingia kambani. Kwako unamzungumziaje Simba mweusi? Nyie ndo mlisema afungi.
Jonathan Sowah kuna watu walijaribu kumtoa kwenye mchezo, wakamtoa kwenye nini, wakamtengenezea na mazingira mazingaombwe ili mradi apotee, lakini kwa sababu ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu, akaonesha uwamba wake ule ule. Anaanzia alipoishia mwaka jana, alikuwa top scorer wa Singida, anakuja kwa top scorer wa Simba. Ni mtu mmoja vifundi, anajua kufunga, anajua kutumia nafasi, na sijaona kiukweli, sijaona striker mwingine ambaye anaweza tukakompare na yule jamaa.
Pale kwako Young Africans?
Yanga bado hatujaona striker sisi akina Dube, utafananisha na huyu?
Kweli.
Hauwezi kumfananisha. Dube nafasi 13 anashinda goli moja. Huyu one chance one goal. Of course.
Simba kwa kikosi ambacho umekiangalia wana deserve kuwa mabingwa?
Simba yani kama tukienda hivi, tukicheza hivi mpira wa ligi ikiendelea hivi hivi, kwa muonekano wa huu Simba wanavyocheza, jinsi walivyojizatiti, naona kabisa kaenda kuchukua ubingwa. Wanaenda kuchukua ubingwa kutokana na ukweli kwamba wao wenyewe timu yao hawatumii sana nguvu za giza wala mambo mengine mazingaombwe. Wanategemea sana uwezo wa wachezaji wao na ufundi wa benchi la ufundi na viongozi wao kwa pamoja, kwamba wana switch kwenye pitch wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wakiendelea kucheza hivi, nina imani wataenda kuwa mabingwa msimu huu.
Tuangalie maneno yalikuwa mengi kwamba Simba imemfukuza kocha, huenda Simba ikadrop, lakini kwako binafsi umeishuhudia Simba aina gani chini ya Selemani Matola?
Hii Simba ndugu yangu, hii Simba hii Cawabe, yani hata kama mtoto mdogo aje asimame pale kwa uwezo wa wale wachezaji, namna ambavyo walivyojitengeneza, walivyokaa kimpira mpira, wanaenda kushinda. Yani hii Simba hii, unataka kuniambia pale mbele anakaa Sowah kama vile viungo pale kuna Jinchazi ya huwa huko nyuma kuna Rushine Roki, kuna mtu anaweza akashindwa kufunga? Uweze kushindwa kufunga.
Simba imetimia.
Simba ina wachezaji wa kila quality, yani quality nzuri, wanacheza vizuri, wanapambana, wanaenda kushinda. Yeah.
Tuangalie jana mmeshinda, lakini lawama nyingi imempa kocha. Kwako binafsi umeona Young Africans aina gani?
Tumeshinda, lakini mimi sio binafsi, yani karibia wanaanga wote wanaojua mpira hawaridhiki na mwenendo wa klabu yetu. Yani mwalimu sijui anafundisha nini kwenye ile timu yani. Ni uwezo binafsi wa wachezaji, lakini mwalimu hana mbinu yoyote ambayo inaweza kumuofa mchezaji akaenda kuleta matokeo chanya kwenye klabu yetu, unaelewa? Mwalimu hana mbinu, mwalimu anacheza butubutu, mwalimu haeleweki, yani muda wote amenuna, yani mpaka wachezaji wanaogopa, yani kwamba mwalimu anatufundisha nini, unaelewa? Kwa hiyo uwezo wa mwalimu ni mdogo sana. I think yani sijui tufanyaje, lakini mwalimu bado hana hadhi ya kufundisha klabu yetu. Klabu yetu ni kubwa, afu mwalimu wetu bado hawezi.
Unafikiri shida ni nini?
Mwalimu bado hana mbinu za kufundisha klabu yetu. Yani tubadilishe mwalimu, huyu mwalimu tumekurupuka.
Kwenye mchezo wa jana mmeshinda lakini magoli mengi, lakini watu wanauliza mnataka mshinde 5?
Magoli mengi, lakini sasa magoli manne tuliofunga funga, magoli yote na dakika za nyongeza. Zile ni uwezo wa wachezaji kwamba tumecheza dakika za kawaida tumeshindwa kufunga. Kwa zile dakika za nyongeza ndipo tunapata goli la kona, mpira unaingia golini, lakini sio uwezo au mbinu za mwalimu kocha.
Tuambie Young Africans na Simba umeviona ni vikosi vya aina gani?
Young Africans na Simba. Nimeona kwa upande wa Simba wana wachezaji wazuri, wana mbinu nzuri, yani nimeona Simba, naona kabisa wanaenda kufika kwenye nchi ya ahadi kuliko klabu yetu.
Simba?
Simba anaenda kufika nchi ya ahadi kuliko klabu yetu.
Kwa nini umezungumza hivi?
Kwa sasa mpira si mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo unaonekana sehemu unavyochezwa na nini, unaangalia approaching ya mwalimu, unaangalia wachezaji, quality, pass na vitu vingine vya namna hiyo.
Sahihi.
Sasa nikiangalia timu yetu pasi zinakuwa hazifiki hata 10 yani. Pasi ukipiga 3 mpira umepotea. Kwa hiyo sioni hapa tunapoelekea kwamba Hii timu sijui kama itafika hata makundi yani.
Kwa Simba unawaona wapi kimataifa?
Simba kimataifa wamezoea kuishia kwenye robo na sometimes nusu. Mwaka jana amecheza finali, lakini msimu huu naona kabisa Simba anaenda kutengeneza story nyingine kubwa kabisa yani.
Sahihi.
Wanaenda kwa rekodi, anaweza kacheza finali au nusu finali.
Young Africans timu yako?
Yani hii timu hii kama tumejitahidi sana, labda tukitoboa makundi. Tukitoboa kwenye makundi hapo ndo haleluya tutaonana.
Ni kama umeikatia tamaa.
Yani sinaona kama anavyocheza, wachezaji wapo, hakuna mchezaji hapo.
Wachezaji wapo quality nzuri, wakina Conte, wakina Ikua.
Conte hawezi kuwa mchezaji.
Conte?
Conte hawezi kuwa mchezaji. Simba alitudanganya. Simba alituingiza cha kike kwamba wewe mchezaji mzuri sio na nini, mwisho wa siku akamwacha, sisi tukaenda kumchukua mazima yani. Tukapigwa hela nyingi, anavyocheza vieleweki, unaelewa.
Ecua, Celestin
Kuwa Celestin na yeye hata sijamuelewa bado yani, bado yani uchezaji wake bado.
bado hujamuelewa. Kiufupi wachezaji wa Yanga hujawaelewa.
Bado yani quality ya wachezaji wazuri ni wale wa mwaka jana tulikuwa nao, wakina labda wakina Maxi, unaelewa, wakina Diarra, ndio wachezaji wazuri, wakina Jobu, lakini hawa waliokuja wote ingizo jipya, hakuna mchezaji mzuri ambaye anaweza akaofa labda akaja kwenye klabu ya Simba akaanza, wote ni wabovu.
Bana Master Code, tuweke nukta. Tumai nitakutafuta next time tuzungumza mengi ya kimichezo. Kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Poa, asante sana.